Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen mara tu baada ya kuonekana kwa vazi ambalo alikuwa amelivaa huyu hapa, si mwingine bali ni msanii wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la D Voice. D Voice bwana ni msanii ambaye ni msanii wa Singeli ambaye amepata nafasi ya kuwa signed chini ya record label ya WCB, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimake headline kuhusiana na D Voice, ukiachana na kipaji ambacho yuko nacho, utunzi pamoja na baadhi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri mtaani, ni kuhusiana na hii issue ambayo imehappen siku ya jana, ambapo D Voice bwana alionekana akiwa amevaa vazi fulani hivi ambalo hata ukisema kwamba ulidescribe, ukisema kwamba ulielezee sio kitu rahisi, yani ni ngumu kidogo, kwa sababu hili vazi ambalo amelivaa D Voice, kwanza kabisa amevaa ile inaitwa kama pull neck hivi nyeusi, lakini hiyo pull neck bwana amevaa na saa mkononi aina ya hii ni saa ya silver, lakini akavaa na gloves nyeusi. Kwa pull neck nyeusi, gloves nyeusi, kofia fulani hivi kubwa kama la Kirasha lenye manyoya manyoya jeusi, miwani mikubwa sana kama ya kuchomelea mageti meusi, akavaa kibegi fulani hivi cha mgongoni cheusi, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ambacho kimemake headline ni huku chini sasa amevaa suruali ambayo ameipigilia mkanda mwekundu, alafu akavaa tena mkanda mwingine wa blue ambapo hiyo ndani ni suruali nyeusi, alafu then akavaa suruali nyingine ya blue ambayo ilikuwa na mkanda wa blue, alafu kwa hiyo mikanda miwili mpaka hapo inaonekana, alafu kisha akaweka tena mregezo nguo nyingine ambayo inaonekana kama vile ina manyoya manyoya, na chini ana viatu vyeusi, kifuani na macheni cheni fulani hivi ambayo ameyavaa kama mashanga. Kwa kifupi ni kwamba ni muonekano fulani hivi ni unique, lakini pia umekuwa kama kihoja na umewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kushangaa kwamba okay, bwana, imekuwaje tena D Voice ameamua kuwavalia hivi watu. Na kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na vazi hilo la D Voice ambalo limemake headline huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameposti kama vile kumsanifu, wanasema kwamba amempaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa sababu the way ambacho hiki kivazi alichokivaa D Voice kiukweli kimewafanya watu wengi sana, imekuwa kama kibonzo, watu wengi sana wamebaki mdomo wazi na kucheka. Sasa hapa kuna page imeandika kwamba D Voice ndio msanii pekee anayejua kuvaa kuliko wasanii wote Bongo, alafu akaweka emoji ya kucheka. Ndio maana nikasema kwamba hii ni kama vile wamemsanifu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Juma Lokole naye pia ameposti hiyo video, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, akamtag D Voice akasema kwamba bwana, utakuja kutuua ujue, yani atakuja kuwaua watu kwa kucheka. Alafu akamalizia Juma Lokole kwa kuandika kwamba bwana, hii style inaitwaje? Rema au? Ameuliza hivyo Juma Lokole. Sasa comment ndipo zikaja kufurika kuhusiana na vazi la D Voice ambalo amelivaa, na hii ilikuwa ni location behind the scene, nadhani kuna project ya video ambayo wanashuti. Kwa hiyo hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Cox Dawa Yao ameandika wewe bwana, kama anaenda kwenye Mazinga Ombwe. Huyu hapa anaitwa Miss Reni amesema kwamba bwana, ila familia ya Wasafi wote wamechangamka sana, kuanzia bosi wenu Mondi, Wasafi, wasanii wenyewe hadi watangazaji wake hadi ndugu wengine hadi sisi pia mashabiki wenu pia tumechangamka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Wasafi wote wamechangamka kuanzia bosi mpaka mashabiki, wafanyakazi wa pale Wasafi FM, wasanii wa pale Wasafi na watu wengine wote ambao wanahusiana na hiyo record label ya Wasafi wote wamechachuka. Au bwana, huyu hapa anaitwa Queen Marina naye pia amekuja kuweka maoni yake hapa, amesema kwamba bwana, Marekani wamefukuzwa sasa, soon mtawaona huku, ila nyie subiri muone. Kuna huyu hapa anaitwa Rashida Wanjala amekuja ameweka comment, amesema bwana, yani hii nchi kwa kweli hadi uwe chale chale ndio unatoboa. Good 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 D Voice, mbavu zangu mimi, ameandika hivyo. Yani kwamba hii nchi bwana, lazima uwe mtu fulani hivi wa fujo fujo, wa mbwembwe mbwembwe ndo unatoboa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Idi Santos, naona kazi ya mikono yako tunaiona huku. Kuna watu wanasema kwamba yule Idi Santos mdogo wake Diamond huenda ndiye aliyemdesign D Voice avae hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka EGIF ya kunguru kama vile ana miguu anatembea. Kwa mtu amekuja hapa amecomment pia ameandika kwamba Kinyago cha Mpwapule sasa ndo hiki, kama mlikuwa mkijui, kwa sababu bwana, vijana watafanya vyote ili mradi tu wasilime. Kuna huyu hapa Miriam Odemba amesema kwamba bwana, my male model D Voice looking good, I like your outfit. Alafu akawa tag baadhi ya modeling agencies kuhusiana na muonekano huo wa D Voice. Umeona bwana. Kwa hiyo D Voice kwa namna moja au nyingine kimasiara masiara anaweza akatoboa kama modo, lakini ni msanii wa mziki. Kwa hiyo Miriam Odemba ambaye ni modo maarufu tu Tanzania na duniani kote amekuja kusapoti na amependa the way ambavyo D Voice alivyokuwa amevaa. Umeona bwana. Haya, huyu hapa mwingine anaitwa Mabango amesema kwamba bwana, usanii raha sana, acha tu asa jichanganye uvae hivyo kwenu Kibaigwa utapigwa mawe uonekane mchawi. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ukiwa kama msanii ukivaa kama the way ambavyo D Voice amevaa, watu wanaona okay, ni msanii anatafuta kiki na mambo mengine kama hayo, wala hawashangai sana. Lakini wewe pia tu ukiwa kama raia wa kawaida ukiamua kuvaa hivyo huko, kwa mfano labda unaishi Kibaigwa alafu ukavaa kama the way ambavyo D Voice amevaa, moja kwa moja unaitwa mchawi na unaweza ukapigwa hata mawe. Mm-hmm. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu tukimwahi si tunamuokoa? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba watu wakimwahi D Voice wanaweza wakamuokoa. Kwa sababu kwamba bwana, na huo urefu sasa kama mwiba. Kwa sababu kwamba bwana amekuwa kama paka mweusi. Kwa sababu kwamba huyu mtoto bwana, kila nikimwangalia napata mashaka. Mna uhakika kwamba sio wale ambao Trump hapendi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani anamchaguliaga nguo nani huyu? Nani anayemshauri huyu kijana awe anavaa hivi? Kwa mtu ameuliza. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi huyu naye pia mbona huwaga kama ndizi ishatiwa kwenye mchemsho? Maana kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, kama katoka kuaguliwa hivi amechanganyikiwa, dawa za kutawaza keshaoshea uso. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu ndo kakake Rango na vituko vyake. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, mimi ningekuwa msanii wa mziki basi hakuna ambaye angenifikia kwenye kuvaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kuna mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana, mimi nikajua kwamba watu wa Mazingaombwe bwana, kumbe ni msanii wa Bongo Flava. Kwa mtu amekuja hapa amesema bwana, taratibu tu, kila mtu atavurugwa kwa wakati wake. So kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana bwana, kila mtu amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na muonekano au mavazi ambayo D Voice ameamua kuyatupia katika location, wakati kwa location anashuti. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje vazi ambalo D Voice amelivaa hapo kama unavyoona katika video. Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.